Kwa majina naitwa Mwansasu Kabarika, mwakilishi wa vilabu chama cha mpira Arusha mjini. Kwanza niwapongeze waandishi wa habari kwa kufika siku ya leo katika draw yetu ambayo ilikuwa inatupelekea kwa ajili ya kuanza mashindano rasmi ya Arusha Super Cup mwaka 2024. Niwapongeze vilabu wote walioweza kukusanyika hapa kwa wingi wao na kuona sasa tunakwenda kwenye mashindano na magrupu yako mawili. Kila grupu litabeba timu 7. Kwa hiyo magrupu yetu mawili kwenye timu zetu 14 tunakwenda kwenye mashindano. Kuanzia sasa hatutapokea timu mpya kwa sababu timu zote ambazo zimeingia kwenye draw ni timu ambazo zimeshafanya utaratibu wote. Kwa hiyo tutakuwa na makundi mawili ambayo timu 8 zitavuka kwenda robo finali. Kwa hiyo kila kundi ya timu 7 basi tunategemea timu 4 zitavuka. Kwa nini tumeweka makundi mawili? Tuna timu 14, tunaona tukiwa na makundi mengi basi hata pia usimamizi utakuwa unahitaji kuwa mkubwa zaidi. Lakini sasa hivi kwa sababu tunataka kuendesha ligi iliyo bora, yenye ushindani, yenye uwazi, ndio maana tukaona timu zetu 14 tutazigawa kwenye makundi mawili, watu wapate kucheza, mechi ziwe nyingi, lakini pia kupatikane ule ushindani ambao tunautarajia katika jiji letu la Arusha. Kwa hiyo ndio maana ya kuweka hilo makundi mawili. Lakini rasmi tunakwenda kwenye ufunguzi tarehe 14. Kutakuwa na mchezo wa kwanza tarehe 14 ambapo taarifa rasmi tarehe 12 mwezi huu itatoka ni nani anakwenda kuungana na bingwa mtetezi kwenye ufunguzi. Kwa hiyo automatically bingwa mtetezi atakwenda kufungua ligi ambapo tunatarajia anatoka kundi B. Kwa zile timu za kundi B, timu yoyote itakayoangukia kwenye ratiba itakwenda kuungana na bingwa kwa ajili ya kufanya ufunguzi mzuri sana. Na ufunguzi tarehe 12 tutatangaza uwanja ni upi ambao tutafanyia ufunguzi, lakini tunatarajia kuwa na ufunguzi mkubwa.
Makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya chama cha mpira wa miguu cha wilaya ya Arusha mjini. Leo tulikuwa na uchezeshaji wa draw kwa ajili ya timu zote zitakazoshiriki katika Arusha Super Cup kwa mwaka huu 2024-2025. Tulikuwa na jumla timu 14 kwa ajili ya draw hiyo. Tumechezesha draw hiyo na kila timu leo imejielewa kwamba itakuwa kwenye kundi gani. Tuna makundi mawili, kundi A na kundi B. Kwa hiyo kila timu imeshajijua kwamba itakuwa kwenye kundi gani. Labda nitoe wito baada ya draw hii, kuna utaratibu ambao tulishakubaliana na vilabu kwamba tarehe 12 ni urudishaji wa fomu za usajili. Kwa hiyo ina maana kwamba endapo timu mpaka tarehe 12 haijarudisha fomu ya usajili na matakwa mengine ya kikanuni, basi moja kwa moja itakuwa imejiondoa. Kwa hiyo nisisitize kwamba kabla hatujatoa ratiba, klabu zote ziwe zimemaliza matakwa yote ya mashindano haya ili tarehe 13 tutakapotoa ratiba na timu hizo ziwe zinajiona kwenye ratiba.
Katibu wa Nyota Academy. Leo tumekuja kwenye draw. Draw kiukweli imepangwa, imechezeshwa vizuri. Tumeona tumedondokea kwenye kundi B, kundi ambao nahisi mimi kwa uzoefu wa timu yangu ambao ni mabingwa watetezi, naona ni kundi la kawaida sana. Naona tunavyozungumzia kundi kama lile, tunaona ni kundi ambalo limekaa, naiona nafasi yangu ya kutetea ubingwa. Si ndio mabingwa watetezi hapo mbele. Jambo jema, jambo jema kwa maana ya kwamba unaona sasa hivi ligi inachezwa kwa umri wa miaka 20, kategori ya miaka 20, unakuta sawa leo watu wako above 20. Kuna wengine unakuta hawafanyi, hakuna chochote wanachokifanya. Yaani unakuta ni watu ambao wanasubiri ligi kama sasa, ligi kama zinavyokuja na wenyewe wanapata exposure kuona kwamba bado wanaweza kutetea vipaji vyao.
Ndio imeenda vizuri, tunamshukuru Mungu. Na Mbauda Market FC imepangwa kwenye group A. Group A tumeona timu zilizopangwa nazo, tuna uhakika mwaka huu kufanya vizuri, japo mwaka jana kidogo tumefanya vibaya, ila mwaka huu tuna uhakika wa kufanya vizuri sana. Sisi kwa nidhamu ni kawaida yetu. So kwenye timu tu hadi kwenye familia, maana sisi tunaishi kama familia, timu yetu inaishi kama familia. So nidhamu jambo la kawaida, hilo liko tu siku zote. Mashabiki wajitokeze wengi kwa sababu inajulikana Mbauda Market ni timu ya machinga. Kwa hiyo machinga wote tunawaomba mjitokeze kwa wingi. Mwaka huu timu ni ya